Na 9, jumla ya alama 4 baada ya mechi 12. Tuendelee mbele. Kenya Shujaa watafungua ukurasa wa kutetea ubingwa wa raga Safari Sevens wakati watakapomenyana na SA, yani South Africa All Stars ya Afrika Kusini Jumamosi katika mashindano haya ya siku 3 yatakayoandaliwa ugani RFUEA papa hapa jijini Nairobi. Shujaa chini ya kocha Kevin Wambua wapo kundi A pamoja na Red Wailers, SA All Stars, Uganda na Tropic Sevens. Davis Mberi aliwatembelea kambini mazoezini na hii hapo basi taarifa yake.
Ni kambi ya timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande, Kenya Shujaa ikijiandaa kwa mashindano ya Safari Sevens wikendi hii.
The preparations are quite well. We are happy with the build-up from the Africa Sevens. We've had 8 to 9, 8 to 12 weeks of preparations from then. So we can say that the team is quite well prepared.
I can say I'm not. I'm a new kid in the block, and I'm ready. I know this tournament will build me, and I'll be able to perform.
Vijana wa kocha Kevin Wambua wamekuwa mazoezini kwa zaidi ya miezi miwili kuhakikisha wamedhibiti mapungufu yao ya kiufundi.
Generally, game understanding across every player and knowing abilities, the diverse abilities in the team, and just knowing how we can utilize them better for the team.
We are just trying to right the wrongs that we did definitely during the Olympic qualifiers in Zimbabwe. Now to tick every box, definitely skill level, definitely our set pieces from the lineouts to the kickoffs and the general gameplay. We are trying to implement a policy whereby we allow the ball to work more rather than boys getting into contact all the time. So if the boys can implement that, then we'll have achieved our objective for Kenya Sevens.
Fauku ya hayo, huenda Kenya ikakosa huduma za George Oro wa klabu ya Strathmore Leos anayeuguza jeraha la pua. Afueni ni kwamba pengo hilo litazibwa na Herman Humwa.
Bildad Ogeta from Menengai Oilers and Brian Mutua from Homeboyz RFC. Bildad Ogeta was part of the Olympic team. He didn't make the cut this weekend, but that's again dependent with what the style of play we wanted to play this weekend. Not that they've been dropped completely. We've actually gotten them teams to play for. So Bildad Ogeta and Brian Mutua will be playing for Wailers. So we are still watching them.
Mashindano haya ambayo yanarejea ugani RFUA baada ya muda mrefu yatahusisha makundi mawili tofauti na ilivyokuwa desturi hapo awali ya makundi mane, huku Kenya wakifungua udhia dhidi ya SA All Stars kundi A linalojumuisha pia Red Wailers, Uganda na Tropic Sevens. Kando na kulenga kutetea ubingwa wa raga ya Safari Sevens, Kenya Shujaa watakuwa wanatumia mashindano haya kujiandaa kwa ajili ya msururu wa Challenger msimu wa 2023-24 sawia na michezo ya Olimpiki kule Paris 2024. Davis Mberia, KTN Michezo.
Asante sana DM. Kwingineko ni kwamba timu ya taifa Harambee Stars